Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika mfululizo wa vipindi vya neno la Mungu katika kipindi cha Mungu Pamoja Nasi cha Mchungaji Imelda Maboya wa kanisa la Calvary Assemblies of God CAG Chuo cha Manabii lililopo Ubungo Maziwa mkabala na Bandari Kavu. Karibuni.
Jina la Bwana libarikiwe. Somo langu la asubuhi ya leo ninalotaka kuzungumzia, sina neno refu, mimi nataka tu nikukumbushe, kwa sababu nimemwona mtumishi wa Mungu Mchungaji Joshua yuko tayari kuomba baraka kwa hayo ambayo mlikuwa mnaiombea, lakini na mimi nikasema kwamba nizungumze kidogo tu jambo moja fupi la kuweza kukusaidia. Tunaishi kwenye dunia ambayo kuna michanganyo ya kila nini aina. Tunaishi kwenye dunia ambayo kuna mafunuo. Mafunuo ni mengi nini sana, na tatizo moja kubwa, kanisa la Mungu sasa hivi limeenda zaidi na mafunuo badala ya kushika nini, kushika neno, na neno la Mungu ndilo litakaloweza kutusaidia. Bwana Mungu akanionya, akaniambia kwamba Dunstan, ninaomba uwaeleze watu wangu, sema amina, ya kwamba waende zaidi na nguvu ya neno badala ya mafunuo, kwa sababu mafunuo huwa yanakuja na kuondoka, lakini neno litadumu milele. Sasa wakati nikiwa kwenye utulivu na kuulizia, ndipo sasa hapo ikaja tena sauti, nikamuuliza sasa mafunuo una maana ya nini? Ndio akaniambia kwamba kuna siri ambayo imejificha. Na hivi sasa kumekuwa na yale mafundisho mepesi, hebu sema mepesi, badala ya kwenda kwenye kina. Alafu unakuta wakati mwingine sifa vile vile za watumishi wa Mungu zimeharibika, sema amina. Si wote, lakini kuna wengine sifa zimefanya nini? Zimeharibika. Lakini hata hao walioharibikiwa na sifa hakuna mtu wa kuwasaidia. Hata hao ambao hawakuonini hawajui nini la kufanya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nataka nikupe siri moja kubwa ambayo Mungu anataka kwenda kuifanya kwako wewe. Wewe ni mtu wa tofauti, sema amina. Na neema ya Bwana ikasimame pamoja nawe. Mpe Bwana makofi, glory. Lakini leo nataka nizungumzie katika eneo la mafanikio na vurugu za Wakristo. Kwa sababu mafanikio yako, wewe kuwa na fedha, wewe kuwa na mali, sema amina, wewe kuweza kumiliki vitu vyote vinavyoonekana, haviko kwenye maombi peke yake. Mungu anasema unipende mimi kwa moyo wako wote, nguvu zako zote na akili zako nini. Hivi vyote ameviweka kwa pamoja, moyo wako wote, nguvu zako zote na akili zako nini, akili zako zote. Ameweka kanuni za wewe kuishi. Anajua kwamba moyo wako unahitaji kumpenda Mungu ili safari yako iwe salama. Anajua nguvu zako zinahitaji umpende Mungu kwa nguvu zako ili uweze kuinuka kiuchumi. Anataka akili yako iweze kumpenda Mungu kwa nguvu zote ili uweze kuona destiny, yani hatima yako jinsi ilivyo. Lakini watumishi ambao tumekuwa nao katika kipindi chote hiki cha misimu, na maana bara zima la Afrika na dunia lenyewe linakwenda katika mtindo wa kumpenda Mungu kwa roho nini zote na kusahau maeneo mengine, na hayo maeneo mengine kanisa limekuwa kama omba omba. Mungu hawezi kufanya kazi kinyume na neno lake. Ndio maana katika ile Kumbukumbu la Taurati ile sura ya 28 anazungumza vizuri mahala pale, sema amina.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Yote ya dunia ameanza na kuisikiza sauti. Hakusema utakapoombewa, hakusema utakapokunywa mafuta yao ya mgando, ya uto au aloe vera, sema amina. Hakusema utakapokwenda kuwekewa mikono au utakapofunga siku 7 kavu, kwa maana hata shetani naye anafunga na kutetemeka. Lakini utakapoisikiza sauti yake kwa bidii na kutii.
Na walokole wengi hapo hatupo, sema amina. Yaani kuna kipengele kidogo tu ambacho kinaweza kubadilisha destiny yako. Yaani kinabadilisha mambo ukikubali na kutii, yaani ukisikiza ile sauti na kuitii. Hata ngoma iliyopo ni wewe kuisikiza sauti, lakini swali linakuja. Tuko watu sita hapa, Maboya amekaa hapa, mke wake amekaa hapa, mtoto wake hapa, wote wanasema sikiliza sauti. Kweli tutaelewana? Hatuwezi kusema ungojee sauti kutoka juu. Mmoja wetu anaweza akafanikiwa kuijua sauti, lakini wengine watajikanyaga sehemu, watakwenda na zile hisia au maoni ya mioyo yao. Sauti kubwa ambayo Bwana anataka uijue ni neno lake. Sema amina. Yaani ulisome neno, uielewe Biblia, uwe unaicheua Biblia. Sema amina. Biblia inasema kwamba neno la Kristo na lijaa kwa wingi ndani nini yenu, linajaa, alafu unalicheua neno halipo, alafu bado unategea sauti. Hiyo sauti utailinganisha na wapi? Kwa maana shetani naye ulifanya atakuwa malaika ni ano. Ndio maana unakuta wakati mwingine hata binti anakuwa anachanganyikiwa, anakutana na nabii anamwambia kwamba wewe naona umechelewa, kwani kuna nuksi za kuchelewa kuolewa, ndio maana umechelewa. Sasa swali linakuja, umuulize nabii, kwani ilikuwa niolewe tarehe ipi mpaka useme umechelewa? Muulize maswali, sio mtu anakupa pressure za bure. Sema amina. Aliolewa miaka 40 ni Mrs, miaka 50 ni Mrs, miaka 16 ni Mrs. Sasa huyu nabii anayesema umechelewa kuolewa, ninaona umechelewa, mwambie akupe tarehe ilikuwa ni ipi, halafu ilikuwa ni nafsi kwa nani? Ndio utajua kwamba nabii amechemsha. Anasema utabarikiwa mjini na utabarikiwa wapi? Alafu uzao wa tumbo nini lako utafanya nini? Utabarikiwa. Alafu la mwisho anasema kila utakachoweka mikono nini yako utabarikiwa. Hili andiko tunalielewa vizuri nini sana, tunalielewa hili andiko vizuri nini sana. Sasa kuna blessing nyingine you have to receive, yani zimejificha. Kuna hidden blessing ambazo ndio hizo sasa nataka kwenda kuzifukua. Turudi kwenye neno, turudi kwenye nini? Kwenye neno. La kwanza lazima uondoke kwenye mambo ya mizaa. Sema mizaa. Zaburi ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mizaa.
Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Na kila alitendalo litafanikiwa. Lazima uondoke kwenye mizaa. Eti katika jina la Yesu Kristo ninavuta hela, ninavuta hii ni mizaa. Utavuta kutoka wapi? Utavuta kutoka wapi? Lazima kila jambo unalolifanya lazima uwe very serious. Hujaziki, hujasoma Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia nini njema. Kundi lako lazima uondoke kwenye mizaa. Mtu mmoja asema amina. Yaani mizaa yako lazima uiondoe. Haleluya. Anasema lazima uondoke kwenye mizaa. Anasema kila alitendalo. Hata shetani mwenyewe anaelewa baraka zako wewe, sema amina, zimefichwa kwenye mkono. Akitaka kukushughulikia wewe, anakupa ugonjwa, anakupa nini ili mikono yako isifanye nini kazi. Anaelewa vizuri kabisa. Na anapokuona unapokunywa kunywa mafuta sijui na nini, unasema kuna nusu za wazazi wangu, unawatukana mpaka marehemu. Shetani anajua umefulia, sema amina. Anakubana hapo hapo. Hebu nisomee pale Ayubu 1:9 na 10.
Ayubu 1 mstari wa 9 na 10 anasema, ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia.
Kazi za mikono yake umefanya nini?
Umezibariki.
Shetani anaelewa mpaka anamwomba Mungu, Bwana, kwani umemcha bure huyo? Mbona umemruga wigo alafu kazi ya mikono yako umefanya nini? Umebariki. Wewe kazi yako unakwenda kubadilisha majina, sio kubadilisha majina. Nyoosha mikono, piga jembe.
Shetani anaelewa kabisa, ndio maana ameweka roho ya uvivu kwa Watanzania. Nchi ambayo ina amani, haina ugomvi, haina nini, lakini uchumi zero kwa sababu ya uvivu wa Tanzania. Tunazo nchi jirani hapa, kila siku vurugu vurugu, lakini shilingi yao iko wapi? Iko juu, kwa sababu they know how to work. Siri ya mafanikio, sema amina, sio tu kuwa na amani upate hela, lazima ufanye nini? Kazi. Wewe utasema tu amani bwana, inshallah bwana, tunaona na tunangojea Mwenyezi Mungu atushushie. Kutoka wapi? Maneno ya kishetani na kipepo haya. Eti Mwenyezi Mungu atashusha riziki yako kutoka wapi? Kutoka wapi? Mungu alipomuumba Adam na Hawa, aliumba kila kitu, alipomaliza kila kitu, akamaliza kila kitu alipoumba, akaona kila kitu ni vema. Alafu akamweka Adam kwenye bustani, akampa kazi uilime na kuitunza. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kulima. Alafu wewe unaogopa tope, utainukia wapi? Utainukia wapi? Unaogopa ukanyaga mavi ya ng'ombe. Basi sitaki kufuga ng'ombe, uchafu uchafu, utainukia wapi? Na blessing zake amesema zitakuwa katika ng'ombe, katika mbuzi, sema amina, katika shamba. Alafu hapa mjini ndio atakubariki kwenye white collar job. Umefulia mwenyewe, sema amina. Lakini sasa Adam alipewa kazi ya kulima na umwagiliaji, ndio kazi ya kwanza. Huyo babu yako unayesema alipewa kazi ya kulima na nini? Akapewa bustani ailime na kuitunza. Na unaelewa uzito wa jembe. Hakukuwa na trekta wakati huo, alikuwa anapiga kazi, sema amina. Adam, na kuhakikisha anafanya umwagiliaji kila sehemu na kuweka mambo kwa vizuri. Wewe utake, alafu hiyo kazi unaita ya pepo, nataka kazi ya kiofisa ipi? Wakati kazi ya kiofisa ni jembe na tope. Nimemuumiza kijana hapo, sema amina. Wewe utakuja kuumia, sema amina. Na katika ile kazi yao alikuwa amewapa, na walikuwa wanapiga jembe vibaya sana kuanzia asubuhi. Maana Mungu alikuwa anatembea asubuhi pamoja na nini? Na jioni. Alikuwa atembelei saa 6 usiku, atavuruga ndoa. Anakuja asubuhi. Anaongea nao, mmeamkaje, mmelala vizuri, mambo safi safi, jembe. Alafu wewe sasa umeshabadilisha mfumo huo, unataka saa 7 ya usiku mpaka saa 11 uombe. Utavuruga ndoa hata asubuhi, sema amina. Alafu piga jembe, alafu pesa iwepo. Pesa ni jawabu la mambo nini? Yote. Hata pamoja unaomba Mungu, ninaomba tuwe na amani mimi na familia yangu. Sasa hii ukisema pale kifuniko chake ni hela. Hakuna hela, nakwambia utakuwa na uchungu tu. Fedha ni jawabu la mambo nini? Yote. Wewe kama uamini hiyo, nakwambia utapita ukinungunika, unasema nangoja uamsho. Hakuna cha uamsho. Uamsho ulishashuka toka siku ya Pentecost. Wajanja wameingia kazini na shetani anaelewa. Ndio maana ameingiza kwako roho ya uvivu. Amen. Ili uwe muombaji wa kimataifa na uone maono yote, lakini mfukoni ulegee. Kila utakaye, ina maana wewe kama uko kwenye masomo lazima unakwenda juu. Sema juu. Juu. Maana anasema kila alitendalo, sema amina. Unaingia kwenye mtihani wako wa biology, lazima uende wapi? Juu, kwa sababu mkono wako ndio umebarikiwa, umebeba kila kitu. Yaani kwa lugha nyingine, milioni zako hazijafichwa mbali, ziko kwenye kiganja. Mkono wako huu. Yaani ninakueleza hivi ili usije ukalaumu nuksi za babu yako. Sema amina. Usilaumu. Oh, nina nuksi sijui hivi na hivi. Unafahamu wawili tuko wengi, kila mmoja anatoa ufunuo sawa sawa na level ya thinking capacity yake ilivyo. Watu hawataki kufanya kazi, akwambia mimi nataka nikae kama Ibrahim. Kushatika soto riba. Ninaishi kwa imani. Wewe kama unaishi kwa imani lazima utafanya kazi. Ibrahim alikuwa ni baba wa imani, lakini alikuwa ni mfanya biashara. Sio wewe, haujapewa hata cheo cha ushemasi. Yule alikuwa ni baba wa imani. Baba wa nini? Alikuwa ni baba wa nini? Wa imani. Alafu ni nabii, sema amina. Na ameongea na Mungu live, sema amina. Alafu anafanya biashara. Alafu wewe unabii huna, kila kitu huna, urefu ndio nao ni mgongo na udongo, kikombe cha babu na nini na nini, unatulia. Alafu unangojea Bwana mwenyewe anipe, naishi kwa imani. Wewe uishi kwa imani. Una pepo limekuvamia seriously. Kuna ujinga fulani umeingia. Nataka unielewe. Ibrahimu alikuwa ni nabii, lakini alikuwa ni mfanya nini? Biashara. Na alikuwa na mifugo, ana kila kitu. Ayubu alikuwa ni nabii, alikuwa ni mtu mwenye imani na alikuwa ni mtu mwaminifu, Lakini alikuwa ni mkulima, anafanya nini? Mimi nashindwa kuelewa hii imani imetokea wapi? Nafikiri kuna mzabibu mwitu umepandwa hapo. Huyo muovu aliyepanda hiyo hali ya uvivu na ashindwe leo. Sema amina. Nasema na ashindwe. Na hii siri wenzetu nje wanazo sana. Hasa wahubiri wengi sana kutoka nje. Nimezunguka zunguka huko sehemu sehemu huko. Nimekuja kuona kwamba wahubiri wote wakubwa wanafanya biashara, wote wanafanya biashara, kila kitu, umesikia bwana. Lakini Waswahili huko wanasema bana, kufanya biashara bana, kufanya kazi fulani fulani au ofisi fulani fulani au kuwa nini, mtu akutoa ushauri, ile ni pepo, mimi ni maombi usiku na mchana. Alafu matokeo yake sasa unakuwa mvivu, alafu ule ukali wa maisha ukija ndio unakabilia watu bila utaratibu. Kuna 500,000 Mungu amesema unipe. Kutoka wapi? Huyo Mungu alishusha wapi? Eti wewe Bwana anasema kwamba utoe hivi. Kwa sababu anazungumza kwa nguvu, na kwa sababu nafsi ya mwanadamu imejaa huruma. Sema amina. Anakuwa victim. Ni kama hivi sasa hii elimu ya kusema kwamba mtu mjane amefiwa, usio na wasiwasi mtumishi wa Mungu, mume wako pamoja na kwenda ni mtu wa Mungu, lakini Mungu ameniambia utanitunza mimi mtumishi wa Mungu kama vile Elia alivyotunza na mjane wake. Serepta mshindani. Hilo andiko kuanzia leo nataka nirekebishe, usilitumie tena. Mtaonea wajane bure. Watu wamefiwa, wana hali ngumu ya maisha, alafu mtumishi mzima unanena kwa lugha, unaenda kula kwa mjane, ni aibu. Nikuulize swali, Elia alikwenda kula mara ngapi? Kala ya kwanza, ya pili mtoto kafa, alirudi tena? Oh, unafahamu mimi nina shida zangu, natafuta mtoto, acha nabii ulalie kitanda. Hey, atakushinda. Sasa ngoja nikupe mtu yako, sema nikupashe nisikupashe. Yeremia, Isaya, haleluya. Yeremia, Isaya, Ezekiel, Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego. Hao manabii wote unaona wakubwa hao walikuwa wamehasiwa, walikuwa ni matoashi, walikuwa ni mahalifu. Sasa huyo nabii anataka kuja kulala kwako, hakikisha ni toashi, la sivyo utaumia. Nimeamua kupiga live, sema amina. Hebu sema live, live, live. Usiruhusu mtu kulalia kitanda chako eti aache anointing. Never. Malazi yawe safi na ndoa iheshimiwe. Hawezi kulala mahala pale, hawezi. Sema amina. Hata kama ameshukiwa namna hii, anointing hautaipata kwamba kwenye kitanda. Hakikisha ni toashi. Wewe unaambia bana, vipi mtumishi wa Mungu, unafahamu habari jamani mtumishi, na sasa nataka nilale hapa. Ambia nieleze kitu kimoja. Ni toashi mzima. Mimi bado nijali, ngoja nikupeleke kwa mzee Joshua, sema amina. Wewe unamweka ndani mtu si toashi humo, alafu vurugu zitatokea. Wewe ukiona jambo limemshinda Suleiman, limemshinda Daudi, huyu mdengereko hataliweza mwanangu, hataliweza. Nimekupa akili ni nywele. Eti ametokea nabii yuko kwenye hoteli fulani, chumba namba 210, anakupa kadi. Umesikia wapi maombi ya kiroho yanaombea hotelini kwenye chumba? Labda kama toashi, na kama toashi aje nyumbani. Ninakupa hiyo uweze kuelewa. Utaumizwa, na ndio sababu kumekuwa na ujinga mwingi ambao unatokea. Kanisa la Bwana linachafuka ovyo, alafu watu wanakaa kama kimya tu, magazeti yanaandika ovyo, kwa sababu watu hawaelewi kanuni. Umepewa kadi, umsielewe mtu kwenye maombi hotelini, haijaandikwa kwenye Biblia. Sema amina. Hata kama watu wote watakataa kukuombea, nenda madhabahuni ukalale kama Hana. Sema amina. Hana kutafuta mtu akalia na jibu likatokea, utaumiza watoto wako. Mtu mmoja aseme ndio. Mabinti, umenielewa hapo? Oh, nataka nibebe begi huyu amepakwa. Elewa, toa ashiki. Hao wote, na ndio maana uwezo ukasikia habari ya mke wa Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Na ni wakati gani walifanya matoashi? Kwa sababu wana wa Israeli walipokuwa wamechukuliwa utumwani, Mungu mwenyewe akasema kwamba vijana wenu watahasiwa. Nimekupa hiyo kukueleza ili usije ukachanganyana na watu hapa. Ndio maana unakuta kwamba testimony za watumishi ni kwamba Mungu aliongea na mimi kwa hasira sana, tena akanikuta ninakula senene, akaniambia acha senene. Sema amina. Huu ni ujumbe wangu kwa dunia. Sasa kuna watu wanataka kumwiga Yesu, sema amina. Yaani akitembea anazunguka na wanawake tu, na wanawake tu. Amen. Kuhudumu, nafahamu hata Yesu alihudumiwa, lakini Yesu alijieleza. Maana watu walikuwa wamemvamia. Akasema jamani, kuna wengine wamezaliwa matowashi tangu lini?
Kuzaliwa, na kuna wengine ni matowashi wamefanywa na wanadamu, lakini wengine si matowashi, lakini kwa ajili ya Mungu amekuwa matowashi, akijitaja yeye sasa. Yaani alijihesabu yeye ni towashi. Sasa ninaomba binti ulibebe neno hilo, sema amina. Wizi unaweza ukaumizwa kwa sababu huyaelewi maandiko. Mtumishi, sio na wasiwasi, tulia tu, anointing ya jana ilikuwa kubwa. Sawa, nimwhamishie mabinti zangu chumba hiki, alafu weka chumba hiki. Simu zinafanya kazi, kama si towashi utaumia. Na hivi ni vitu ambavyo vimesababisha mwili wa Kristo umekuwa kwenye hali ngumu, alafu wachungaji wanashindwa kusaidiana na kuonyana wao kwa wao. Anaona kama ukimweleza mtu unaingia, unaonea wivu huduma yake, wakati kumbe ni uchafu mtupu. Si tusipoongea aongee nani? Na kama hatatokea mtu mwenye sauti na kukemea, nani akemee? Tunapozungumzia baraka, kuishi na Mungu, sio tu ile kuombewa, pokea gari, pokea nyumba, pokea hivi na hivi kazi. No, inakwenda na holiness. Utakatifu lazima uwepo. Sasa kwa hili sio kwamba nataka wewe uwafukuze wageni, hapana. Sema amina. Nataka uishi kama neno linavyo nini? Sema. Si ndio unakutana unapokea mtu alafu unakuta mtu anakuambia bana, naona huyu mume wako wala sio mpango wa nini? Wa Mungu. Anakuambia kwani wewe unafanya kazi wapi hivi na hivi? Ujinga, ujinga, ujinga mtu. Na kwa sababu kitu kimoja nataka niweze kweli, viwango vya watumishi wa Mungu wengi, katika watumishi 1000 utakuta tuna watumishi labda 15 tu wana akili timamu, wengine wote hao, sema amina, ni mgambo kiroho. Kwa sababu mtu anajua tu akikemea pepo, pepo likishafanya nini? Fumuka la pepo la kwanza, ukikemea pepo la huku moja kwa moja nabii. Wakati pepo anaweza akatoa mtu yeyote. Hata yule aliamini asubuhi, jioni anatoa pepo, kwa maana ni neno la Mungu linatoa. Watoto wa Skewa walikuwa ni wapagani tu, lakini walikemea pepo likatoka. Mpaka pepo linauliza, nyinyi nani? Yesu namjua hapa, wanamjua nyinyi nani? Wakashindwa kujieleza kwa sababu hawajui maandiko. Wakararuliwa. Sasa mtu kutoa pepo si tatizo. Na ndio sababu unaweza kukuta mtu anatoa pepo, anafanya nini, lakini tabia yake unaiona ni nini? Tofauti. Wokovu wake uko nusu nusu tu, kuanzia kiunoni kwenda juu ameokoka. Kwenda chini matatizo, unajua ni mtoto wa Skewa. Na nakueleza hivi ili likikukuta usichukie wokovu. Songa mbele. Amen. Sasa tunazungumzia kazi, hebu sema kazi. Lazima kabisa ufanye kazi. Yaani hivi ninavyozungumza, ninaona kuna baraka ambazo Mungu anakwenda kuzimimina kwako. Yaani kuna neema kubwa inakwenda kufunguka. Lazima utoboe. Yesu, lazima nitoboe.
Wastahili mwana-kondoo. Haleluya. Haleluya. Hebu inua mikono yako, sema haleluya.